Ian.
Well, of course, that rally comes at a time when there is continued a struggle to lead the Orange Party, once led by Raila Odinga. But after his death, there have been several groups angling to position itself as the lead in that Orange Party ahead of talks with President William Ruto's UDA, a move that the Sifuna-led faction has opposed. Now, the ongoing security operation in Isiolo County aimed at recovering stolen livestock, illegal firearms and curbing illicit drug activities has recorded significant progress. Now, speaking at the Isiolo County Police Headquarters, Deputy County Commissioner Bernard Okwiri and County Police Commander Isaac Asang confirmed that police have so far recovered over 1,780 goats, 13 cows, G3, two firearms, that is a G3 rifle and an AK-47 rifle. The firearms were voluntarily surrendered and recovered together with their magazines and several rounds of ammunition. Now, Sang further revealed that some motorcycle riders in Isiolo town are being used by criminals to transport food, drugs and other supplies that facilitate illegal activities. He added that ballistic examinations will be conducted on the recovered firearms to establish whether they were previously used in criminal activities.
Zingine zimerudishiwa wenyewe na zingine mnavyoona bado iko pale kwa lori imerudishwa siku ya leo. Pia vile vile tumeweza kupata ng'ombe, idadi ya ng'ombe 13 ambayo ilikuwa imeibiwa na tumeweza kurudishia wenyewe. Vile vile tumepata bunduki tatu tangu operesheni ianze. Moja ilipatikana pande ya Ngarendare na mbili zimepatikana leo, moja imepatikana Bula Sheikh na nyingine imepatikana Akadeli. Hii kupatikana kwa hii silaha inatokana na ushirikiano wa viongozi wa kule mashinani, nyumba kumi, machiefs na ile shinikizo ambayo tumeweka kuhakikisha kwamba silaha zote haramu zimeweza kupatikana. Operesheni vile mheshimiwa waziri alisema itaendelea mpaka wakati ule tutahakikisha kwamba tuko na usalama katika mji wetu, hii sub county yetu ya Isiolo.
Now, Stephen Vundi, a 35-year-old primary school teacher who